Yes, wana Simba kaza buti na upige saluti. Hiyo ndo salamu ambayo na kuamkia ama na kusalimu wewe ambaye unafuatilia Simba Fans TV. Remember the name, enjoy the game. Kwenye kipaza anaitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya nyuma ya kamera. Nataka kufahamu niko na nani? Niko na mzee wa saluti na ndio maana nimeanza salamu ya saluti. Simba 4 African Sports 0. Na mengi ya kuzungumza na ndugu yangu hapa mzee wa saluti. Bana, habari yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, niko poa kabisa yani.
Uko poa kabisa?
Yes.
Maisha yanakwenda.
Alhamdulillah, maisha yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu ambavyo sisi tunavipenda.
Ndio.
Tunakuja hivi tunabadilishana mawazo. Lakini lingine nisiongee mwisho nitasahau kwa sababu ili pira linanichanganya yani mpira tamu.
Ndio.
Nisiongee sana nikasahau. Tarehe 10 mwezi wa 3 Ijumaa ijayo insha Allah kupitia
Ndio. Insha Allah. Simba Fans TV.
naoa.
Bana ametualika na sisi kama mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba bega kwa bega.
Yes.
Ushawahi kusikia bwana harusi anaongea siku ya harusi akihojiwa? This is first time.
Kwa hiyo ndio hivyo, uamuzi ndio uchukua kwa sababu mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sio mtu wa mirungi, sio mtu wa uasherati.
Bana.
Nikaona mpira ndo stari yangu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo stari yangu nyingine nifanye nini? Nipate utulivu. Ndio maana nivute jiko litaskunu ilaiha ili mpate utulivu.
Unaambiwa subiri subiri kwanza tuwape elimu wale ambao wanatufuatilia kupitia Simba Fans TV.
Naam, naam.
Wanasema adunia matau, dunia ni starehe.
Ni starehe.
Wa khairukum matauna, na uzuri wa starehe yenyewe almar'atu salih.
Wa starehe ni kumpata mwanamke ambaye mzuri kitabia.
Allah kujalie uwe ni miongoni mwa waliopata hao.
Insha Allah biidhnillah.
Bana, nisiwe mchoyo wa fadhila, umependeza na shati yako mzee wa saluti Simba Sports Club, lakini juu pia ukivaa ki general.
Yes.
Tuambie kwanza baada ya kutupia hivi unatoka mitaa fulani hivi unakuja katika dimba la Uhuru, hamu ilikuwaje kuelekea mchezo huu ambao tumeondoka na goli 4-0?
Kwanza kabla yote mechi ya leo imefanyika katikati ya wiki. Katikati ya wiki wengi wanakuwa kwenye katika kazi.
Katika kazi mihangaiko.
Na maana ndio maana umeona leo nimetoka kipapaa. Hata nikiwa ofisini kwangu nakuwa kisimba simba yani.
Usiniambie umetoka ofisini.
Yani jinasibishe kwa usimba wako. Ndio maana ninapotokea siku nyingine ikiwa mechi ni Ijumaa utaniona nimevaa kanzu na kofia yangu identity.
Ndio.
Tunasema katika mfumo kuna elimu fulani wanaita intellectual property right, kuna kitu kinaitwa trademark na branding ili muonekano wangu unate na biti.
Ndio.
Kwa hiyo hata ninapokuwa ofisini kwangu ili nijinasibishe, nikaona leo saa 10 inabidi nimalize kazi zangu mapema niende.
Ndio.
Basi ndo hivi ndo ninapotokea hivi, alhamdulillah. In short, wanasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema aliyokupa Mola wako ihadithie. Kwa hiyo kama nimependeza, kwa nini nisijiseme nimependeza nami?
Ni kweli.
Nimependeza.
Irudie tena hiyo haya kwanza.
Aye, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ima neema aliyokupa Mola wako ihadithie.
Ihadithie.
Neema yoyote, kama neema ya uzima, neema ya chochote.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni riziki aliyonipa Mungu, nimenunua, nimedesign nini.
Ndio.
Kwa hiyo naona binafsi kwangu ni neema, nimeburudika sana.
Ndio.
Lakini all in all mpira umechezeka, nimefurahi pia. Na kilichonifurahisha zaidi ni zile match fitness, watu ambao walikuwa hawana wameshapewa kidogo nafasi.
Ndio. Ndio.
Ya, tumeona. Na kilichonifurahisha zaidi ni Mohamed Musa. Bwana mdogo ni bwana mdogo anayekuja vizuri sana. Ila napeleka maoni yangu kwa benchi la ufundi.
Ndio.
Kipindi anafunga goli alivua jezi. Alipovua jezi kaona bado unene, yani minyama.
Shehe, hujui kama Simba kuna raha?
Aya, sasa hapo ndo tunapeleka kwa Zakaria Chloha, mtu wa fitness.
Ndio.
Bwana muangalie asije aka maraha yakazidi, na sio yale mambo ambayo watu wanaokula ugali na sukari. Hapana.
Kwamba ale balance diet.
Balance diet sio ugali na sukari. Yaani mtu kwenye timu yao ya kule first 11 anakula ugali na sukari.
Na sukari. Yule anayekaa benchi
Sasa ye Mauya sasa anakula ugali na lende. Lende ni mlenda.
ugali na ndio.
Lende ni mlenda. Yeah. Kwa hiyo tumeona mpira umechezeka vizuri na nimefurahi, na katika zile race za kila kitu ambacho tulichokiwekea bado kinaenda vizuri.
Ndio.
Tuliweka Robo kufuzu kwenda nusu fainali klabu bingwa, ambayo naona nafasi bado iko wazi, siratu almustakim. Yani naona iliyonyooka, yani naona njia imenyooka ya klabu bingwa robo fainali.
Njia nyoofu kabisa.
Kwa sababu gani? Na hesabu zetu zinaitwa tukiwaki. Tukiwaki kwa nini? Ndo zina apply katika mashindano yote duniani. Kama timu zinacheza katika nani moja, lazima muombeane ile. Na katika kuombeana ndo kuna tukiwaki. Tukishinda, wakifungwa, unaona. Kwa mfano Vipers akija tukishinda, Horoya akifungwa ndo tukiwaki hiyo inakuja. Kwa hiyo nimeangalia ile tukiwaki, nimeona Simba nafasi ipo kubwa sana. Kikubwa tujitoe, ile hamasa ile ya Raja Casablanca, pia kwa Ahmed Ally salamu nyingi sana, na pia pale pale tulipoishia katika uhamasishaji kwa mara ya kwanza, ndio naona mimi jukwaa mwanzo wa mpira mpaka mwisho, regardless tumepata matokeo ya namna gani, lakini watu bado wamehamasika.
Ndio. Wamehamasika.
Naomba tuendelee vile vile ili tuangalie hesabu jinsi zinavyoenda. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi. Hilo lilikuwa kombe la club bingwa Afrika. Lakini kingine katika zile plani zetu za taasisi kama Simba ni kombe la Azam Football Federation, hii FA, ambao tayari tumeshavuka nafasi nyingine. Haya mashindano huaga yanaga mambo mengi, ukivuka ndo unaingia, regardless kwa penalty sijui kwa nini, wao unaingia tu, unaingia nani, bila shaka tayari race bado zipo zile zile.
Hatua inayofuata. Ndio.
Kingine NBC Premier League bado mbio za kukimbizana bado zipo pale pale,
Wanasema Waswahili ngoma bado mbichi.
yani ngoma bado
Hapajakucha bado.
yani mimi kama ile wanasema kama Mpalestina mpaka dakika ya mwisho ile, kama Tomaso mpaka nishuhudie mwenyewe bwana, hivi ni kweli, ndo nitakwambia hii ngoma ngumu.
Ndio.
Lakini kwa sasa wapi, bado mechi bado zipo na plani zetu bado ziko vile vile. Kwa hiyo resi za vitu vyetu vyote tulikuwa tunazozihitaji bado zinaenda vizuri. Kwa hiyo pasi na shaka ya aina yoyote, watu waiamini timu yao, waamini uongozi. Tayari nadhani unaona sasa hivi tayari zile safu zimeshapangana, zimeshapangwa, tukae vizuri. Sasa tubaki sasa kila mtu ashike na majukumu yake. Majukumu yake kwa nini? Kwa sisi washabiki wanasema dance according to the tune, yani cheza kulingana na ngoma yako inavyopiga. Ikishapiga, kwa hiyo sisi washabiki kazi yetu ni kutoa maoni, kushabikia, kushangilia, tunamaliza. Baadaye hapo viongozi nao yani tusiingiliane kwenye majukumu, yani useme kocha sijui nini. Tunapaswa tuheshimu professionalism. Tukiheshimu hilo tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo mimi kama mshabiki nina nafasi yangu, kocha na nafasi yake, tusiingiliane katika majukumu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo ndio ambavyo nilivyokuambia.
E bana, bwana harusi mtarajiwa insha Allah, na Allah kujalie afya na uzima katika jambo lako adhim.
Naam, mtarajiwa. Yes. Alhamdulillah. Ndio.
Umeacha mambo yote, umefata nusu ya dini, sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Hata pia upande wa pili ndugu zetu pia na wao wana sunna yao hiyo adhim ya kuweza kufunga ndoa.
Yes.
Tueleze neno moja la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba, una kipi unaweza kuambia?
Mimi sina kitu kikubwa sana, neno langu ni moja, ni lile lile tunavyosema Simba nguvu moja, ni kwamba ni kitu chochote katika mafundisho yetu tunasema wa atasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, tushikamane katika kamba moja ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarakane.
Jamii. Ndio.
Kwa hiyo huo mfano tunauleta sasa kwenye mambo yetu. Simba tunafanyaje? Tushikamane katika kamba moja ya timu yetu, tusifarakane. Tukishafarakana tu wengine watakuja kutia, yani wazungu wanasema divide and rule. Unapotaka kumtawala mtu wana mfumo yani divide and rule.
Gawe watawale.
Tukikubali tu kugawanywa tayari tumeisha. Lakini nasema Simba nguvu moja, tuwe kitu kimoja. You have to appreciate of what people they are doing. Mtu anapoonyesha kitu fulani mpongeze, unapoona mtu ameteleza mkosoe kwa hoja na si kumtukana. Kwa hiyo naweza nikasema tuvumilie kwa Kila kitu chochote ambacho kinachotokea, na pia tutoe ushauri, tusitukane wala nini. Kwa hiyo naweza nikasema Simba nguvu moja, na kila mtu ashike majukumu yake. Kama ni mshabiki, chukua majukumu ya kishabiki, usiingilie majukumu ya kocha. Kama ni kocha, shika majukumu yako, usiingilie majukumu. Kama ni kiongozi unahusika na kitu fulani, ndo taasisi huwa zinaendeshwa hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema neno langu ni hilo.
Bana, nikupe saluti.
Asante sana.
Umetisha sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bana, huyu alikuwa ni mzee wa saluti wa klabu ya Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Ametufundisha, ametuelewesha mengi kweli kweli katika mchezo wetu dhidi ya Simba, dhidi ya African Sports kumradhi. Nataka nimalizie na neno ambalo alilizungumza yeye. Unaambiwa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema za Mola wako mlezi zihadithie. Tumependeza, tumewaka kidogo. Mimi naitwa Dos Santos Samis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Remember the name, enjoy the game. Mimi ni Simba Fans TV. Mpaka wakati mwingine, masalam, bye bye.